Sijakuwa top scorer, nitakuwa top scorer ligi na mechi ya kwanza.
Ronaldo 4K.
Kama leo tumechukua ubingwa kama baki na mechi endelea kupambana mpaka mwisho wa nini wa msimu.
Ya kwangu 2K. Hiyo 3K.
Lakini gap ni kubwa, mmewacha nao gap kubwa la ufungaji.
Mimi nimemaliza leo, yani focus yangu naanza kuangalia mechi ya nusu finali ya nini ya CAF. Leo ligi nishamaliza leo. Hapa naanza kuangalia nini kimataifa, kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima tuingie finali. Yaani majukumu yanakuwa mengi sana. Ndio maana leo tumejitahidi sana kumalizana na ligi leo, ndio kuendelea na mambo mengine.
Na vile ni mfungaji bora, pia umefungana magoli. Hii ni moja plani yako kwamba ulitamani ufanye vizuri CAF na ufanye vizuri ndani ya ligi ya Tanzania.
Yaani ligi ya ndani nishaonyesha kile kimebaki, lazima nionyeshe tena hii. Ndio maana napambana namna ambayo nacheza mechi ya kimataifa na mechi ya ligi kuna tofauti. Naona hata kocha wangu amenifuata ameniambia jinsi ambayo nacheza ligi na jinsi ambayo nacheza kimataifa kuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo najitahidi sana kufanya vizuri kimataifa kwa sababu ligi tushamaliza.
Mambo vipi Azizi?
Nataka huyu ndio uti wa mgongo wa mafanikio ya klabu ya Yanga msimu huu. Sio mwingine ni Engineer Hersi. Unamwona namna ambavyo wamekuwa wakimgonga viongozi wake wakimpongeza picha nyingi kama hizi. Natamani kusikia neno moja kutoka kwake, angalau watapona. Yanga, Yanga, Yanga
Hongera sana engineer.
Neno moja.
Ndio.
Yanga bingwa. Tarehe 17 sasa.
Hongera sana engineer.
Tunaendelea. Wapi? Au sio?
Rais Msela. Rais Msela mwenye mafanikio.
Mbotonyo.
Kama kawa. Barida.
Mboto.
Acha wakae.
Mboto, unaenda kutuma salamu. Wewe unatumia nani salamu?
Salamu hatuna mtu mwingine kwa sababu sisi tuko sisi kama sisi. Salamu ziende kwa wana Yanga wote, furaha iwe mara 18 yake kwao wana Yanga wote. Yanga oye!
Ulikuwa ni msimu wa namna gani kwako?
Ulikuwa msimu mwepesi sana kwa sababu tumekutana na timu mbovu. Tumekutana na timu mbovu nyingi. Na ndio maana tumechukua ubingwa. Tumechukua kwa sababu sisi ni mabingwa, tunajua kucheza, tuna timu nzuri. Tumekutana na watu hawajui kucheza, hawana timu nzuri. Kwa hiyo salute kwetu sisi.
Wale ambao wanasema mmechukua ubingwa lakini wamewafunga.
Kutufunga sio issue, unatufunga halafu ile baskeli aliyosema Ally Kamwe. Hatari sana. Piga
Piga mara mbili mfululizo. Wanaongeaongea sana.
Mara 29 sasa. Ilikuwa 28.